Go. Yes, kama tulivyosema, mashine nyingine umekamua mafuta yako vizuri kabisa, lakini mafuta tunayokuta mtaani mara nyingi ni mafuta ambayo bado yana harufu, bado yana rangi, bado yana vitakataka vidogo vidogo tunaita impurities. Ili kuhakikisha kwamba mafuta yako yanakuwa salama, safi kabisa, ambayo yanakidhi viwango vya TBS na uweze kuuza ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania.
Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Kumbuke masoko hutegemea sana wingi na ubora, na kukuja kwenye ubora mafuta ya alizeti, mashine hii hapa ambayo inafanya refinery. Kama unavyoona kuna mitungi ambayo utaweka mafuta yako baada ya kuyatoa kwenye kuyakamua kwenye mashine ambayo tumekuonyesha hivi punde, utamwaga mafuta yako na kisha hii hapa itafanya kazi kubwa mbili, ambapo inahakikisha kwamba inatoa harufu, lakini pia inayafanya yawe na pH sahihi. Na unajua kwa kuna uchachu wa kitu, labda maji pia na uchachu. Kwa hiyo inahakikisha kwamba inasafisha mafuta yale, lakini pia kuhakikisha kwamba ina balance ule uchachu wake, ule uchachu ambao unafaa kwa matumizi ya binadamu. Pengine ndio tunapoelekea. Kama wewe una kiwanda tayari cha kukamua mafuta ya alizeti, pengine unaweza kukamua mafuta lakini unapaka mafuta bado yana rangi. Hii hapa itafanya mafuta yako yawe meupe kabisa na kana vizuri kwenye dumu mazuri kiasi kwamba ukipeleka hata kwenye soko pengine la Dubai bado utapata pesa, kwa sababu inakuwa ni viwango vya kimataifa. Mashine hii ambayo ni refinery machine ambayo ina refine au inasafisha kwa mafuta ya alizeti kuyafanya yawe muonekano mzuri, yawe na ladha nzuri, yawe na harufu nzuri. Ni mashine ambayo inatumia 3 phase kama tulivyosema, itakuwa kiwandani pale pale, lakini pia ni automatic ambayo utaseti hapa, ni digital. Hauhitaji kwamba unasukuma chuma kwa nguvu, hapana. Anaweza kuwa ni mama pale kiwandani kwako, anaweza kuwa ni binti umemwajiri, akawa yeye anacheza na hizi buttons kama unavyoona hapa. Atacheza na hizi buttons, ana switch, anaweka temperature fulani, anaweka nini, anakuwa elekezwa uzuri na timu ya mafundi, timu ya wataalamu kutoka Poly Machinery watakufikia pale pale ulipo baada ya kununua mashine hii, watakusaidia kuanzia kuifunga, lakini pia kuwafundisha wafanyakazi wako pale pale kiwandani kuhakikisha kwamba wanaitumia mashine kwa ufanisi mkubwa. Ina maana kwamba ni mashine ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa inapokuja upande wa ubora wa mafuta ya alizeti. AjeFarms, mashamba yanayotembea, na hapa tupo tumetembea mpaka kuwafikia Poly Machinery jijini Dodoma, na hapa tunakuonyesha mashine mbalimbali ambazo zitakukomboa na wewe kiuchumi, lakini pia kusaidia kuwainua wakulima katika eneo lako, pengine kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Kwa hapa tumetoka, nadhani hii tumemaliza. Tumemaliza.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.